Wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, mimi hapa naitwa Grace, ni Grace Bimz kama mnavyonifahamu. Pia Instagram natumia Grace Bimz Naturals au peji yangu ya bidhaa inaitwa Grace Bimz Products. Na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi ya mwili mzima kama mnavyoona. Kwa hiyo leo nimekuja kuwafundisheni kitu kizuri sana, lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo zinatoka mara kwa mara. Baada ya kusubscribe, basi utakuwa umejiunga kwenye familia ya Grace Bimz Naturals na utapata video zetu zote ambazo zinahusiana na mafunzo ya urembo asilia. Sawa eh? Basi naombeni mkae nami niweze kuwafundisheni kitu ambacho nimekiandaa kwa ajili yenu siku ya leo. Okay, basi kwanza kabisa naomba niwape story kwamba mimi kiukweli napenda sana kusuka twist, na twist ndo style yangu ya miaka yote. Yaani ndo style yangu ya kila siku, sibadilishagi. Yaani imefikia wakati mpaka watu wanajua mimi nani na dread kichwani. Napenda twist kwa sababu nikiwa na twist naweza nikaosha nywele zangu. Sometimes naweka steaming nikiwa na twist, nahudumia kila siku, naweka lock method, naweka unyevu wa kila namna kwenye nywele zangu na unapenya vizuri. Ndio maana nywele ambayo naisuka mwaka mzima. Kwa mfano, sasa hivi nimesuka hii nywele hii hapa ni nywele aina ya Brazilian wool. Ule uzi wa Brazil ni mepesi sana, ndio maana nimeamua tu niipende kwa sababu nibadilishe muonekano. Mwaka jana 2022 nimesuka twist mwaka mzima. Mwaka huu mwezi wa pili ndio nikaamua nibadilishe mpaka sasa hivi huu mwezi wa tatu nakaribia kufumua. Lakini leo nimekuja kuwafundisheni kwamba hizi twist, hizi nywele za Brazilian ni nyepesi na unaweza ukazisuka na bado ukaendelea kuhudumia nywele zako vizuri sana kwa sababu zinafyonza unyevu kwenye nywele na zinatunza unyevu vizuri kwenye nywele zako. Ndio maana hata mimi nimezipenda. Kwa hiyo nikimiss kusuka nywele za rasta mara moja moja kwa mwaka, nitakuwa nasuka Brazilian. Na pia watu wananishangaa kwa sababu watu wengine wanasema, "Hey, kumbe zile dread zinafumuka." Lakini kumbe sio dread. Ni twist tu za kawaida. Kwa hiyo muonekano mpya na matunzo mapya. Okay, hii nywele inaendelea kukuza nywele zangu na kuifanya iwe nzuri zaidi kwa sababu nafanya vifuatavyo kila siku kwenye nywele hii. Najitahidi kuweka unyevu kila siku kwenye nywele hii. Ndio maana nywele yangu inazidi kukua hata kama nimesuka nywele hii. Japo nikifumua ndio ile twist zangu nahisi mwaka mzima utaisha. Kitu cha kwanza, hii nimekuja kuitengeneza video kwa sababu hata kama umesuka nywele zingine ambazo unajua hauwezi kupulizia nywele maji, basi fanya hivi kama mimi ninavyofanya, at least nywele zako ziendelee kupata afya nzuri. Sio tunasuka nywele unakaa nazo mwezi mzima zinakakamaa, zina unyevu. Unaona eh? Basi unatakiwa kufanya hivi kama mimi ambavyo nimekifanya. Cha kwanza tuna hii hapa mask. Hii ni mask yetu ya hapa hapa Grace Bimz Naturals, ni ya asili kabisa, ya mchanganyiko wa virutubisho muhimu ambavyo vinafanya nywele zako ziweze kukua, na tumeita hair tea, ni chai ya nywele ambayo inafanya nywele zako ziweze kukua vizuri. Unaona eh? Kuna vimbegu mbegu, kuna unga unga mchanganyiko. Kitu cha kwanza ndio hicho ambacho nakitumia kila siku. Cha pili ni spray bottles. Hizi hapa spray bottles zetu nzuri sana, imara. Spray bottle ni muhimu kwa mtu yeyote yule ambaye anafanya safari ya nywele natural, kwa sababu unyevu ndio unakuza nywele, hivyo vingine vyote vinafuata. Sawa mai wangu. Kitu kingine ambacho natumia ni scalp oil, mafuta yetu ya kwenye ngozi ya kichwa. Mafuta haya ndio yale ya zamani. Zamani tulikuwa tunaita hair growth oil, lakini sasa hivi tunaita scalp oil. Tumeamua kabisa tuite jina la ngozi ya kichwa scalp, mafuta ya special kwa ajili ya ngozi ya kichwa. Hizi ndio bidhaa tatu ambazo natumia endapo nimesuka nywele za extension kama hizi, ili nywele zangu ziendelee kukua vizuri. Sasa basi tazama jinsi ambavyo nafanya ili nawe pia uweze kufanya kama mimi, nywele zako ziendelee kukua vizuri endapo umesuka nywele ambazo sio rafiki sana kwa matunzo ya nywele. Okay wapendwa, basi mimi ninachokifanya waga naandaa hii maji ya hii mask, maji ya kutumia hapa wiki mbili nzima. Unaona eh? Naandaa maji mengi mengi kwa sababu haiharibiki, hata kama ikaa wiki mbili haiharibiki. Kwa hiyo ninachokifanya, haya ni maji yangu. Nimeweka tu maji kidogo kama vile robo kwenye hii chombo kama mnavyoona hapo kwenye video. Sasa nachukua kijiko changu kimoja, yaani maji tu kama vile robo au tuseme maji glasi moja. Hiyo ndio kanuni sahihi. Kwa hiyo tunachukua hii mask yetu ambayo imeandaliwa ya Grace Bimz Natural Mask kama mnavyoona hapo kwenye video. Hii mask ni nzuri sana mpendwa. Yaani ni nzuri kwa sababu inajaza nywele, inafanya nywele zisikatike hivyo. Kwa hiyo unachukua kijiko kimoja, lakini usikijaze sana. Unaona iko hivyo. Ina mbegu mbegu, ina nini, ni mchanganyiko wa virutubisho vingi sana rafiki kwa ajili ya ukuaji wa nywele zako. Zote hizi zinapatikana kwenye duka letu kwa bei nafuu na mikoa yote Tanzania tunatuma.
Kwa nachukua hivyo kama unavyoona hapo kwenye video, unaweza kutumia maji ya uvuguvugu au ya baridi. Unaona? Kwa hiyo mimi naweka maji ya baridi tu. Ndivyo kama unavyoona. Kisha nitaanza kukoroga. Utakoroga, utakoroga, utakoroga. Lakini sasa maji ya uvuguvugu inakuwa ni mazuri zaidi kuliko maji ya baridi kwa sababu itajipika vizuri. Lakini kama hautaki kuua virutubisho sana, basi weka maji ya baridi afu iache hata kwa masaa 3 mpaka 4 iweze kujichanganya vizuri na maji. Hapo ndio itakuwa tayari kwa matumizi. Kwa hiyo mimi nachanganya vizuri kama unavyoona hapo kwenye video, alafu nitaiweka pembeni kwa masaa hata 3 kwa sababu nimeamua kutumia maji ya baridi ili iweze kujichanganya vizuri. Alafu hatua zingine zitaendelea. Ukifanya hivi mai wangu, hata kama umesuka nini, nywele zako zitaendelea kuwa na afya nzuri, japo bado style za hatari sio nzuri, lakini at least ukifanya hivi basi nywele zako zitakuwa hazipo kwenye madhara makubwa. Sawa eh? Haya basi tusubiri. Okay, basi masaa 3 yameisha. Nimekaa nimengoja mpaka yamefika. Na mchanganyiko wetu tayari umeshaichanganya vizuri kama mnavyoona hapo, rangi imebadilika ya maji vizuri na ni maji ya baridi kabisa. Kwa hiyo virutubisho vyote hatujavipoteza. Kama unavyofahamu, kutumia maji ya moto sana, kuna baadhi ya virutubisho unaweza kuviua, lakini inatubidi tutumie muda mwingine. Kwa hiyo kinachofuata, nimeandaa chujio kwa ajili ya kuchuja hii kitu ili maana ukiweka hivyo itaenda kuziba kwenye spray bottle yako. Spray bottle yako itakuwa haipitishi maji vizuri, sawa eh? Kwa hiyo kwa sababu ina unga unga na chenga chenga, inabidi tu tuchuje. Kwa hiyo hili ni chujio na hili ni kopo chini. Nataka kuondoka. Kwa hiyo tunaweka hivyo, unaona eh? Kama unavyoona hapo kwenye video tunachuja. Ni kidogo sana, yani ni kidogo sana, lakini matokeo yake ni mazuri sana. Kama mnavyoona, hii ndo huo unga na hizi mbegu zingine zinabaki kwenye kopo. Kwa hiyo tumechuja mara ya kwanza, lakini pia itabidi tuchuje mara ya pili kwa sababu mbegu bado kutakuwa kuna vipatiko patiko au vidude dude. Kwa hiyo tunachuja mara ya pili tuhakikishe sasa hamna, tuweze kuwa ni spray bottle yetu nzuri. Okay, basi baada ya kuchuja zile mara mbili, kinachofuata hii ni spray bottle yetu. Nimefungua kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo nitaweka tena chujio hapa niweze kumimina huo mchanganyiko wangu humu kwenye spray bottle kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo nitamimina humu kwenye spray bottle. Yote, unaona eh? Kwa hiyo kama umechukua glasi nzima basi unaweza kutumia hata kwa wiki moja. Glasi moja ya maji unaweza kutumia hata kwa wiki moja. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hii ipo tayari, na kwa sababu hii tunapulizia tu kwenye ngozi ya kichwa, hatupulizi kwenye nywele kwa sababu nywele zetu so natural ni ma extension. Kwa hiyo hatuweki vitu vingine humu ndani, hatuweki mafuta ya castor oil wala hatuweki scalp kwa sababu scalp tutaipaka moja kwa moja, wala hatuweki leave in condition. Okay, hatuweki castor oil kwa sababu inasaidia kwenye nywele na sio kwenye ngozi ya kichwa, inatunza unyevu, inafanya nywele ziweze kujaa na vitu vingine. Hatuweki condition humu kwa sababu condition ina moisturize nywele, inatunza unyevu, inaweka unyevu, inazuia nywele kukatika na vitu kama hivyo. Leo tunadili na ngozi ya kichwa. Kwa hiyo kwa sababu ngozi ya kichwa tumeandaa hii hair growth pack au hair growth tea ambayo itaendana na mafuta kwenye ngozi ambayo ni scalp oil. Kwa hiyo tunachokifanya ni kila siku, mpenzi wangu, unatakiwa tu uandae spray bottle yako kama hivi. Unaona eh? Kama hivyo unavyoona hapo kwenye video. Unaseti maji ambayo unaona mwenyewe yatakufaa kama unavyoona. Unaona eh? Tayari. Kwa hiyo unachokifanya ni kuspray ngozi yako ya kichwa kwa haya maji kila siku, at least usiku kabla haujalala na asubuhi kabla hujaenda kazini, ili ngozi isikauke. Ngozi inapokuwa na unyevu, nywele zinapita vizuri, mba hawaji, nywele zinaota vizuri. Kwa hiyo fuata hatua hizi hapa ambazo nitakuonyesha.
Okay wapendwa, kama mlivyoona nimespray maji vizuri na nikafanya massage. Ngoja niweke video vizuri. Okay, sasa hatua inayofuata hii hapa ni scalp oil, mafuta yetu ya scalp kama hapo mnavyoona tunauza mengi sana. Kwa hiyo na tunatuma mikoa yote na namba yetu ya biashara ndio hiyo unayoona hapo kwenye video. Tunapiga muda wote lakini mwisho ni saa 1 jioni. Okay, kwa hiyo hii ni scalp oil, tumetengeneza special kwa ajili ya ngozi ya kichwa, mafuta mazuri ya jojoba na olive oil ya coconut pure extra virgin. Kwa hiyo unachokifanya ni kujipitishia kwenye nywele zako vizuri. Unaona hapa tunatengeneza nywele yenye afya, yaani nywele iendelee kukua vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo wapendwa. Ili nywele iweze kuwa vizuri, cha kwanza cha kujali ni ngozi ya kichwa. Ngozi ya kichwa ndio kila kitu. Ukifanya hivyo kila siku, hata kama umesuka nywele ambazo sio rafiki, ngozi ya kichwa itaendelea kuwa na unyevu, ngozi ya kichwa itaendelea kuwa na afya nzuri. Ukifanya massage, maana yake unafungua hivi vitundu vya kwenye ngozi ya kichwa vizuri, nywele zinaendelea kutoka, lakini pia usikae na hizi nywele muda mrefu. Sawa eh? Usikae nywele ambazo zina extension muda mrefu, jitahidi basi wiki 3 uzitoe. Sadia. Haya, kwa hiyo mpaka leo nimeishia hapo, lakini bidhaa zote nzuri muhimu jamani hivyo. Castor oil kwa mfano ni hii hapa, black castor oil pure ni very important kwenye nywele zako na sio ngozi ya kichwa. Sio ngozi ya kichwa. Tutatengeneza video kuelezea kwa nini. Hii ni castor oil. Tuna vitu vingi jamani vizuri. Unaona shea butter yetu ni hapo, shea butter pure kabisa, original kutoka Ghana. Hii shea butter kwa ambao wanaitumia, hawajawahi kuacha kuitumia hata siku moja. Bidhaa zote za muhimu zipo. Hii hapo ni black soap OG kabisa original. Siku hizi mpaka Tanzania wanatengeneza black soap jamani. Muogope. Kwa hiyo hapa ni original kabisa. Kwa hiyo imetoka Ghana. Vitu kama unavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo ni wewe tu, tunatuma mikoa yote Tanzania, wilaya zote tunatuma. Kwa hiyo karibuni sana, nawapenda, naombeni sana mpende nywele zenu na usige mkumbo wa watu wenye nywele nyingi, sawa eh? Wasikuchanganye. Jua kwamba na zako zitakuwa tu, cha msingi uwe mvumilivu.